Pengine mechi kwa upande wako ilikuwaje?
Jina langu naitwa Bashiru Maganga. Kwa tathmini ambayo tumeangalia sisi kama washabiki wa Simba au washabiki wa mnyama. I say dalili tumeiona, mpira umechezeka na tumeridhika na matokeo. Mimi na uhakika hii Mapinduzi ni ya kwangu. Na ya kwangu nasema hivyo kwa sababu gani? Sababu wachezaji waliopo wana morali, alafu tuna kocha mzuri. Benchika ni bonge la kocha. Wameongezea vitu vidogo tu anavyotaka yeye.
Mechi iliyopita kocha alisema kwamba wachezaji wacheza vizuri, leo vipi?
Leo ameturidhisha kwa sababu tumepata matokeo. Tumepata pointi 3, tumepata magoli mawili. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atusaidia. Ndio hivyo tumefurahi.
Hivi kwa nini kwa mechi ya Singida na Simba wanapokutana hata kama timu moja inashinda basi mechi inakuwa ni ngumu kama mechi ya leo, pengine huwa ni nini?
Bwana, ile Singida kwanza, ile Singida unavyoiona, ile Singida ni tawi la Yanga. Mimi sikudanganya, ile ni tawi la Yanga fika fika. Yule Mwigulu Nchemba unayemuona tajiri wao ana kadi ya Yanga. No, siwezi kukataa, siwezi kuficha maneno. Ile Singida anapocheza na Yanga ni mtoto na baba au mtoto na mama. Kwa hiyo wanapokutana na Simba lazima iwe bato. Na sio Singida tu, nyuma kuna Yanga. Na ndio maana unaona washabiki wa Yanga wakawa wanafanya hivi, lazima leo afe. Kwa ndio maana tunalizika, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atuona, tumepata matokeo, basi tumevimba kifua mbele.
Sawa, kwa ushindi huu unaiona ushindi kwa asilimia ngapi baada ya kutinga robo finali?
Nataka tukutane na Yanga. Zile tano namrudishia zaidi ya zile tano, narudisha zingine.
Mapinduzi.
Mapinduzi ndio nitamtaka yeye.
Ikitoka labda mmepangwa na sasa robo finali mambo yanakuwaje?
Nitampiga 8 huyo.
Utapiga?
Nitampiga 8.
Kwa nini mpige 8 wakati
kwa timu yake naiona hiyo ngongo mwana kama jana? Kipindi cha kwanza ameongeza dakika 4. Jana ameongeza dakika 7. Yaani anawabeba tu. Kama kuwabeba kwa waendelee kuwabeba tu. Lakini kwa mpira si Yanga ile timu ile, wala bila kukutana na Simba kwa muziki naona anakula 7.
Lakini Yanga Mapinduzi sio yale kupiga 5.
Kwa nini sio hiyo?
Sio hiyo. Sema kwamba kuna baadhi ya mabadiliko.
Ndio ile ile, ndio Yanga amesajiliwa na Yanga. Yanga ni ile ile, ile ile ilipiga 5 ndio hiyo hiyo na hiyo na humu.
Sawa. Sisi kushukuru sana.
Safi.
Kama Bwana, mechi umeionaje yani kwa performance ya leo, kocha ananungunika au asinungunike?
Fresh. Kocha nafikiri mechi ya leo Kimbila alikuwa vizuri. Na ukiangalia mchezo ulioisha na huu hapa kuna mabadiliko makubwa sana. Umekuwa na mabadiliko ambayo kidogo ni positive. Ukiangalia ability, uwezo, confidence ya wachezaji, Luis Miquissone anapata nafasi anafunga goli. Ni namna ambavyo kocha amejipanga na wachezaji pia wamejiamini mchezo wa leo, lakini pia aliamini kwamba Singida ni klabu kubwa. Ni timu ambayo inatoka Tanzania bara, wanajuana vizuri. Ni moja ya mechi ambayo tulikutana, ni mechi ngumu sana, na tunaamini kama Singida kama tawi la Yanga. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kama wafanyeje, wameagizwa. Kwa lazima wapambane.
Sawa, ukichukua wachezaji ambao mechi iliyopita hawakuperform vizuri lakini leo wamepewa nafasi, wameonyesha uwezo. Miquissone mechi iliyopita hakucheza vizuri lakini leo kaingia kafunga goli. Pengine mechi iliyopita alikuwa anakosa nini na mechi ya leo kafanika, ameingia kitu gani?
Nafikiri mechi iliyopita alikuwa vizuri sababu alihusika kwenye magoli mawili. Kwa mechi ya leo kapata nafasi kafunga goli, nafikiri ameongeza confidence. Nafikiri mechi iliyopita ni utulivu tu, lakini kwa assist magoli mawili ni moja performance. Hatuwezi kumunderrate kiasi hicho. Lakini mechi ya leo kapata nafasi kafunga goli, nafikiri hata mechi inayofuata akipata nafasi atafunga goli na atamrudisha kwenye ubora wake ambao tumeuzoea kama Jose Luis Miquissone.
Kilichochangia ushindi wa leo ni mbinu za kocha au uwezo wa wachezaji binafsi?
Kwanza ni mbinu za kocha. Ukiangalia kipindi cha kwanza tumeassist mara, yani tumepata on target moja kwa dakika 45. Lakini tabii kocha akaangalia ni maeneo gani sasa aongeze nguvu, akapata substitution tatu za pamoja, akaingia Miquissone, aliingia nafikiri ya Musa pia Amini Mudi aliingia, lakini pia akaingia John Jintoyo Baleke pia akaingia. Kwa hiyo sababu alizofanya zilikuja kuzaa matunda. Kwa hiyo nafikiri ni kwanza mbinu za kocha, lakini pia jambo la pili juhudi binafsi za wachezaji. Ukiangalia Onana ile foul aliyoipata kwanza akaitengeneza yeye, lakini pia akaamua kujiamini na kufunga na kupiga direct kick ambayo ilizaa goli. Nafikiri ni confidence ya wachezaji, lakini pia mbinu za kocha ukiangalia alichokifanya. Ndio maana ulimwangalia Benchika ni fundi. Kwa sababu gani nakwambia? Ukiangalia kamuingiza Mudi kipindi cha pili, akawa tayari Mudi anafeli. Umeona? Akaamua kumtoa akamuingiza dogo mwingine. Kwa hiyo naangalia ni mbinu kwamba kwa Mudi hapa anafeli. Sawa Mudi ni mbaya lakini hakuwa na siku nzuri ofisini. Lakini baada ya hapo akafanya substitution, Mudi akaingia, akatoka, akaingia mtu mwingine kwa siku, point 3 magoli mawili.
Sawa, Simba ametengeneza nafasi nyingi sana lakini ukitazama hata mechi mbili sasa ambazo wamecheza utumiaji wa nafasi umekuwa ni changamoto. Pengine hii changamoto inatokana na nini? Wachezaji wanacheza mpira wamechoka au wanashindwa kuenda pressure mchezo?
Hawezi kuwa na pressure mashindano kama haya. Simba anashiriki CAF Champions League.
Hii ni Mapinduzi, ni mashindano kweli makubwa, lakini sio kwamba ana pressure. Ni utulivu tu. Mfano kama John Bocco, baadhi ya makosa ambayo ameyafanya backline ya nani ya Singida Big Star first half alikuwa anaweza kutumia nafasi na kufunga. Kwa hiyo utulivu tu muda mwingine anatokea. Nafikiri utulivu ukiongezeka kwa safu ya ushambuliaji ya Simba atapata nafasi. Leo John Bocco alikuwa na nafasi nyingi sana atapata magoli, hata kipindi cha kwanza mechi tungemaliza. Swala sio uzee, wala sana swala uzee. Yule ni mkongwe, sio? Ndio maana mechi imemalizika kama ulimsikia bwana mdogo ambaye tumemsajili Karabaka. Alifikia tu akasema mimi namshukuru sana John Bocco, kanishauri ukiingia uwanjani tulia, jiamini, cheza mpira, hebu chukua wachezaji wenzao kama wachezaji wengine tu ambao umezoea nao. Kwa hiyo ana impact kwenye klabu yetu. Hatumwandaeti kama mzee na vitu kama hivyo, lakini tunaamini kwamba ana uwezo, akipata nafasi mwalimu akaenda kumwamini kwa baadhi ya sio dakika yote 90, hata dakika 15 20, lakini wale ambao kidogo bado wana energy zaidi ya yeye apewe nafasi kama Jintoyo Baleke, atatusaidia sana.
Robo finali unamtamani nani ukutane naye? Kati ya Azam Simba, kati ya Azam na Yanga, nani unatamani ukutane naye
Pili leo Yanga nataka Yanga. Sema tu nini watazingishia kama wao nataka wote ambao hawajaenda timu za taifa kwa ajili ya mashindano ya nani ya CAF waje. Mimi naamini huyu brother nakwambia simfichi. Mimi nakwambia huyu ni mtani wangu, simfichi. Naambia ukweli. Mimi namtaka. Najibu swali lako, umesema hivi kati ya Azam na Young Africans na mtamani nani? Robo finali mimi simtaki Yanga. Niseme tu kweli, Yanga namtaka finali. Asema no, nataka finali. Ili nimpige na nichukue na kombe, nimuonesha macho kwamba ile ngao ya jamii sikubahatisha. Brother, na amu hii simpeleki matuta. Dakika 90 namaliza mchezo.
mchezo?
Kabisa.
Yaani kwa mpira huo unaocheza.
Kwa mpira mzuri. Sababu mfano kama mechi ya leo, kila kitu nimemiliki. Ambacho kanishinda nani yule Singida Big Star, yellow card na offside. Kafuatilia vizuri takwimu utaona. Kwa hiyo mimi naamini na kikosi kizuri, mtashindana. Mwalimu namwamini, Benchika amekuja kutupatia makombe, ni kocha wa makombe. Na mimi kwa kikosi hichi na namna ambavyo tumejipanga, Mapinduzi tutachukua, hata kwenye ligi tutaenda kuleta ushindani pia.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Haya poa.
Boss, ndio tuweke maneno kidogo.
Mwambie baba.
Bwana, wewe ni shabiki wa Yanga lakini umekuja umejitokeza kushuhudia mechi ya mtani wako Simba.
Ni kweli.
Pengine tathmini ya mchezo wa dakika zote 90 Singida Fountain Gate dhidi ya Simba, unaweza ukaizungumziaje ushindani ambao umeonekana?
Mimi nampongeza mtani kwa mechi ya leo, amecheza vizuri.
Jina.
Mimi naitwa Masudi Maulidi. Nampongeza mtani, amecheza vizuri kutokana na performance yake ya leo, amecheza vizuri. Lakini kauli yangu mimi ndani ya kama Dar es Salaam Young African, sisi sio milima, tutakutana. Sawa?
Wapi hapo mtakutana?
Tutakutana Amani pale pale, uwanja mpya. Kitaonekana mbivu na mbichi ndani ya Amani Stadium hapa hapo. Umeona?
Ukisikia upande wa pili wanasema matokeo mnayoyapata ni kama ni matokeo ya kuungaunga hivi, mchezo wa jana hivyo hivyo dakika za mwisho kabisa. Kwa mpira huu na wanaocheza mtani kwenu kuna dalili za kutoboa pale.
Mimi dalili za kutoboa ni kubwa, sababu mimi mpira naupiga mwingi na mashabiki wangu mimi wanafurahi, mpira unatembea, sio zile butua butua za kukimbilia golini. Mpira unaonekana, mashabiki wanafurahia, goli linatengenezwa mpaka linaonekana kwamba hili ni goli. Tofauti na mpira wa leo. Mpira wa leo sawa, Simba wameshinda, mtani kashinda, lakini mpira hauvutii. Mashabiki wamekunja mikono. Umeona? Lakini mimi mpira nacheza, ndio maana nasema tutakutana.
Nusu finali.
Nusu, hata kama ikiwa robo finali. Mimi ninachomwombea avuke hapa, awe nafasi ya kwanza, mimi nafasi ya kwanza, twende kwenye nusu. Tusikutane kwenye robo. Kwenye robo tukikutana, mimi lazima nimdhalilishe.
Sawa, wengi wanasifia mbinu za Benchika. Kweli Benchika ndio kabadilisha mchezo wa leo au ni wachezaji wenyewe tu wameamua kupata nafasi hizo wakatumia?
Ni uwezo wa mchezaji, sababu kama ile mpira uliokufa, mpira wa Onana ni uwezo wa mchezaji, sio Benchika. Umeona goli lile pale la kwanza lilipatikana, yaani Onana kafunga kwa uwezo wake, sio Benchika. Mtu akiambia kama ni uwezo wa kocha ni makosa, haiwezekani. Kocha kafeli. Sababu kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Simba kama Simba inakauka nikuvae. Unajua kauka nikuvae? Unafua nguo, unaanika pale, unangoja jua. Likiwaka jua, unachukua nguo unavaa. Ndio kikosi cha Simba kilivyo. Leo Simba ina Onana, ina Ngoma, ina Kanuti, sawa? Ina wachezaji karibia watano, first 11 ya kwao kwenye ligi, wanacheza ligi, wanacheza FA, wanacheza Mapinduzi, Champions League, kauka nikuvaa ile.
Hiyo ndio kauka nikuvae. Kwa mchezo leo nadhani Singida Fountain Gate wamejisahau wapi na mpaka wakaruhusu bao mbili.
Singida kama Singida wanapokutana na Simba huwa wana pressure. Mara nyingi huwa wana pressure. Pressure yao ndio inawaponza, wanafungwa. Wanacheza sana wao afu wanafungwa wao.
Sawa, na kwa sasa turudi kwenye mashindano yenyewe binafsi, wewe unatazamaje sasa hivi mechi za robo finali zishaonekana, timu zimeingia robo finali. Tathmini yako pengine mashindano, kitu gani cha ziada kwa msimu huu ya Mereta?
Kwa wapi?
Kwa yani tathmini kwa ujumla michuano yote ulivyoitazama ya Mapinduzi ya tathmini yako, kitu unachokitazama cha utofauti.
Hii ya Mapinduzi ndio utofauti. Nadhani mashindano haya baada ya kuongezewa pesa kwenda kwenye milioni 100 yamekuwa ni bora sana. Kila timu imejipanga kwa ajili ya kuchukua ile pesa kuliko mwaka jana, mwaka juzi na miaka iliyopita. Miaka iliyopita pesa ilikuwa ni ndogo, timu zilikuwa zinapeleka under 20, under 17 kwenye mashindano. Sasa hivi wanapeleka vikosi kwa sababu ya kutaka ile pesa. Kwa hiyo changamoto ya msimu huu mashindano ni magumu, ila mpaka tukafika kwenye robo, kwenye nusu, kwenye fainali itajulikana.
Kwa mtani anaitamani hiyo milioni 100.
Hana uwezo wa kuichukua milioni 100 kwa mpira huu butua butua, hana uwezo wa kuichukua, haina shida.
Chukua ni yangu wewe, mimi nakwambia.
Lakini wao wanasema wanataka makombe yote, mtawafunga kwenye michezo ya kawaida, lakini makombe yote anataka. Unaona akiyachukua.
Kombe gani labda?
Mapinduzi anaitaka, Ngao ya Jamii ashachukua mbele yako, na ligi kuu akili unasema akili unakuja kuchukua.
Chukua hii.
Mapinduzi hii hapa hachukui, ligi hachukui, FA hachukui. Kwa timu hii hapa mimi nasema hawezi kuchukua kwa hii timu ya butua butua.
Kwa hiyo bana, sisi tukushukuru sana.
Asante.
Vipi kesho Azam?
Azam anashinda, lazima. Azam ana timu nzuri. Azam ana timu, yani katika timu ambayo inaleta upinzani kwenye Mapinduzi Cup ni Azam.
Kwa haraka yako unavyotabiri, nani anaweza kuwa bingwa michuano hii?
Kuna timu mbili, kama si Yanga basi Azam,
Kwa nini hizo timu mbili?
kutokana na ubora wanaoonyesha uwanjani, performance yao uwanjani, sababu mpira unauangalia kwenye pichi, watu wanatembea, unaona pasi inapigwa. Hii butua butua hakuna mpira sasa hivi.